Vipi? Unaniogopa?
Nikuogope? Nikuogope kama nani wewe? Mtoto mdogo unakuwa mshirikina.
Mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria wewe, na ninakuja kukupa onyo. Vitu ulivyochukua naomba uvirudishe mara moja,
Vitu sirudishi,
la sivyo utakipata cha moto.
na mimi nakupa onyo, usije ukarudi hapa tena, katika jina la Yesu. Toka mchawi, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Shemeji, mbona ulikuwa haupo kwenye hiki kijiji? Najua juzi yule rafiki yako Kigoda alikuja kukutafuta akiwa anasema kwamba kuhusu kile kikundi. Ulikuwa wapi shemeji?
Shemeji, kweli nilisafiri, nilielekea Mwanza. Nilipigiwa simu kuwa mama alikuwa mgonjwa sana, na ndio maana siku mbili tatu hizi nilikuwa sionekani. Kwa hiyo shemu, hali ya mama ilikuwa mbaya sana.
Lakini umemwacha hali ikiwa nzuri.
Kwa sasa naendelea vizuri.
Sawa. Mimi shemeji, kilichokuwa kimenileta ni kuhusu habari ya kwenda kwenye kikundi. Ijumaa uende masaa ya saa 1. Yule mwenyekiti wenu ndo aliniambia kwamba nije nikwambie.
Kweli shemu, nimekuelewa, na ndio maana mama alipoendelea vizuri nikaona hali yake inaridhisha, ndio maana nimetokako. Kwa kweli Ijumaa nitawahi.
Bibi, nimekuja kukuona bibi, lakini kwa majuzi kati hivi nilionana na Kiduku akaniambia kwamba Magalilo anaumwa sana, yani yuko hoi, yuko nyanganyanga yani. Na hapo ndio maana nimekuja nije kumjulia hali.
Ni kweli alivyokuambia, Magalilo ni mgonjwa, ndio hivyo.
Natamani sana nimuone bibi. Maana yule ni rafiki yangu yani wa miaka muda mrefu sana. Tunafanya naye makazi kule mjini kule.
Sawa, ngoja nimuite. Magalilo, Magalilo mwanangu, unafikiri anaitika?
Ni hatari.
Yaani hata kuongea haongei, ila huko nyumbani ni wazima.
Kwa kweli bibi, namshukuru Mungu, kweli tunaendelea vizuri. Kwa kweli tuko vizuri.
Yaani mpaka nasikia mwili kama vile unaumwa. Yaani
Hii dunia mama ni hatari huyu.
huyu hapa.
Rafiki yangu kabisa huyu. Yaani najua aliyemfanyia hivi Mzee Ntale, hakuna mwingine.
Kwa hiyo huyu mzee Ntale tunamfanyaje?
Yaani bibi hapa, mimi sina la kusema. Kikubwa tu hapa ni kumuomba Mungu tu.
Eti
Yaani hapa kumuomba Mungu. Maana atapona hii hali hii, sio hali ya kawaida.
atapona? Jamani.
Uchawi huu sio hivi hivi.
Yaani hii dunia ina changamoto kwa kweli.
Mama,
Ona mwanangu kabisa alikuwa mchakalikaji, lakini angalia alivyokuwa.
Ukimwamini Mungu katika roho na kweli, huyu atapona kwa imani ya Mungu, lazima apone huyu kabisa.
Sasa si unitafutie wana maombi, wao wanakuja kuomba kila siku, maana ni pale ambapo mnasema atapona, maombi maombi, hata hayaonekani. Hapa inatakiwa ushirikiano.
Kweli bibi, uko sawa kabisa. Mimi hili tuko pamoja bibi, lazima nifanyie mpango. Lazima tumuite mchungaji, maana mchungaji Desmond yule. Yuko vizuri kimaombi, lazima apone kabisa, lazima apone kwa imani. Mimi ninaamini kabisa. Sio hivi hivi bana. Ah, wachawi wamezidi bana. Kijiji hiki ni shida.
Yani kwa
Wamezidi tena nini? Wameniumiza bibi. Ah! Shenzi kabisa wachawi hawa. Pumbafu zao.
AD Classic, baby. Purchase your tracks today.
Hata watu wa
Nywele zako zimechakaa binti yangu. Tamwambia mama mdogo wako akupeleke saluni, sawa?
Hivi mama, maana ya kuwasaidia watu ili wakupende au wakuchukie?
Kwa nini umeniuliza swali kama hilo binti yangu?
Kwa sababu mimi nawasaidia watu lakini wananichukia.
Usijali binti yangu, changamoto kwenye hizi kazi hazikosi lawama, maana si unajua tunasaidia, hatuui. Kwa kila mtu ana moyo wake na mawazo yake. Wengine wanatamani karama ulionayo wewe wawe nayo wao, hivyo wivu lazima wawe nao, na sio kila mtu anazaliwa na hiyo karama, hapana. Lakini usijali, najua hayo mawazo ulionayo ni kwa sababu ya mama mdogo wako, si kweli?
Ndiyo, kwa sababu ananitenga. Siku hizi hapendi kulala na mimi, analala peke yake peke yake tu.
Usijali binti yangu, acha haya mambo niyaweke sawa.
Unajua bwana, alikuchukulia vitu vyako. Ingekuwa mimi hapa, aise, ningemunyosha.
Nilikwambia kabisa kwamba yule bibi lazima nifanye chochote ili na yeye apate maumivu niliyoyapata mimi. Kiufupi, mipango yangu mimi iko pale pale na lazima nilipize. Siwezi kumwacha hivi hivi mimi,
Ndiyo, fanya hivyo. Ukimshikilia yule mama yule atakusalilisha.
lazima, siwezi kumwacha hivyo mimi.
Ndio hivyo. Kwa hiyo pambana.
Kigoda! Abe. Nakuhitaji mara moja, njoo.
Nimeitikia wito.
Nimekuita hapa mdogo wangu, kuna jambo moja tu la kuongea na wewe. Unajua huyu mtoto nimempatia ulinzi, nimempatia na nguvu pia, ili awasaidie nyie. Wakati mwingine nakuta mimi niko kwenye majukumu yangu, alafu mmepata shida. Huyu niliwapatia wa kuwalinda, ila sasa naona kama vile mmepatwa manunguniko fulani moyoni, kama kawivu fulani. Ila sasa kwa ninavyoona moyoni mwako kama hujaridhika, kama una kama manunguniko fulani. Nachokuomba mdogo wangu, Ondoa kinyongo moyoni mwako, sijawatenga, hapana.
Siwezi peke yangu, naomba nitembee na we njiani Baba, naomba nitembee na we njiani peke yangu, naomba nitembee na we njiani Baba.
Classic baby.
Ila hoti. Wai. Utembee na nani? Njoo basi utembee na mimi sasa. Alafu naishi wapi?
Tembee na wewe, we kama nani? Yone naro.
Ah, unataka kujua mimi ni nani? Ngoja niamke. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Unaishi wapi?
Hi.
Unaishi wapi?
Tulia basi.
Nitulie kama nani? Oa.
Unaniumiza basi.
Hebu una shilingi ngapi?
Tulia basi.
Toa basi. Mimi sichekeshi.
Jamani. Ngoja sasa unaniumiza wewe na wewe.
Toa. Oa, mimi huu nisichekeshi.
Shika basi ya.
Vua na begi basi. Vua haraka.
Ah.
Vua basi.
Nini?
Vua yote. Vua. Toa.
Tulia basi. Oya, oya.
Nitulie. Wa mimi nitulie kama nani? Wa tembea basi. Wa vipi wewe? Wewe. Kawambia na mama Chaso mimi hii sura nyingine hii.
Tumwambia kiduku, ushanionamo.
Sura ya baba.
Tumwambia wewe, tumwambia hata kiduku. Hivi unamjua kiduku wewe? Afu wewe.
Yaani naongea bado huko hapo. Nije.
Tumwambia kiduku, lione nalo.
Hivyo unasemaje wewe?
Jione na jione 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 na.
Yaani bado naongea mimi muoni sipingi.
Pumbafu. Wewe ushanionamo wewe.
Wa tembea basi.
Wewe acha
Babu. Wewe. Hii sura ya baba hii. Usipite katika manga haya, utaumia wewe. Kawaambia hao sijui akina Kiduku wewe. Hii sura ya baba hii.
Wewe Pendo.
Yale vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima. Shikamoo.
Marahaba. Vipi hapa?
Safi tu.
Kutoka wapi?
Nimetoka kwa mkuu hapa nikaja nikaona nitulie tulie kwanza kwa sababu kwa mkuu ni mbali sana.
Kwa hiyo ule mpango wetu vipi? Umeendaje?
Ah, mpango. Mkuu aliniagiza niende nikampe onyo, lakini yeye aliniambia mambo mengi sana. Hivyo sasa chukua maamuzi yako wewe mwenyewe.
Alikwambia mambo mengi sana kama yapi?
Aliniambia kwamba vitu arudishe.
Ah, huyu bibi mbona atakuwa msumbufu?
Taarifa ndio hiyo. Sasa unatakiwa jioni uje tuangalie mpango jinsi ulivyo.
Kwa hiyo mkuu alirudi? Maana alisema alitoka kidogo.
Mkuu alirudi na akarudi kwa tena Zambia, kwa sababu kule Zambia kuna kikao kikubwa sana. Hivyo sasa aliniachia maagizo, utakuja nikutengenezee.
Sawa, nitakuja, lakini hakuna masharti kwa hilo.
Masharti tu ni jina lake, unatakiwa uje na jina lake.
Basi sawa, mimi ngoja niende huku, maana kuna kitu nilikuwa nakifuatilia.
Sawa. Sawa.
Tutaonana eh?
Sawa.
Bwana. Juzi nitoka kwa bibi Kicheko pale.
Ndio.
Unaona?
Ana wiki ngapi? Nini?
Kina ni hiki.
Mimi sikijui.
Bila kunirudishia simu yangu nitawanyosha.
Bila shaka hapa nimefika kwa bibi Kicheko, na nyumba sijakosea, ni namba 5. Nimekuwa kwa muda mrefu nikituma watoto, kwa siku ya leo nimekuja mwenyewe. Acha nikufanyie kazi, unajifanya unaweza, lazima kuangamiza. Utakuwa kipofu miaka zote wewe, wala huna ujanja hata kidogo. Bibi Kicheko, unajifanya unaweza. Bado ona sasa, nimekutumia watoto tu mpaka sasa unateseka. Bado na bado nitakufanyia kazi. Hao wote wanaokupa kiburi wote wako chini yangu, nitaweza kuteseka.
Wewe ni hapa. Tena basi vindi afu unazingua wewe. Mimi nakwenda kwa mkoa kuna zengo wewe. Afu wewe. Bana ndio hapa tumefika bana. Ndio hapa.
Kwa msika yuko. Msika yuko.
Labda yumo ndani humo. Wewe tumsubiri aje. Tulia basi. Anaga shida huyu. Malaika wetu huyu. Wewe tulia tu kabisa, tulia kabisa. Kwa huyu umefika kabisa. Yuko safi.
Jamani, mashabiki wafuatiliaji wa Ndoto Yangu, tunaombeni msichoke kutufuatilia. Japokuwa movie zetu kutoka huwa zina changamoto kidogo, ila tunaombeni jamani, msituchoke. Tunawapenda, tunawapenda sana sana. Hivyo tunaombeni mtu subscribe, mtu like, mcomment. Tunahitaji uendelezi uwe juu. Na mwingine kama anahitaji kujiunga, nafasi iko tayari, nafasi iko wazi, tunamkaribisha. Hivyo mawazo yenu yatatupanua zaidi. Tunaombeni mchango zenu. Asanteni sana na karibuni kwenye mawazo yenu.
Bana. Isibani mwaminifu bana. Jana, tulituma ile hela bana, akatuma MB chapu na haraka. Unaona bana? Na wewe ndugu yangu, usihangaike. Nenda kwake kwa Chris Bando, unaona? Chapu na haraka. Tuma hela yako, MB zinakuja kama zote. Unatiririka tu mambo safi tu bana wewe. Chris Bando.
Begi Tonga. Namba zake hizo hapo tu. Anga nyuma yake, nyuma tu kidogo kwenye TV tu hapo kidogo tu hapo. Namba zake zipo. Piga kama kawaida. Na sisi hapa tunatumia bando lake baba, usihangaike bana wewe. Tayari hiyo.